Rais amemwaga pesa nyingi kwenye miradi ya maji. Hata kwa Kyerwa tunayo miradi mingi inaendelea zaidi ya bilioni 16. Ninachoomba sana serikali, miradi hii imeanzishwa, wakandarasi wanadai hela nyingi, walipeni wakandarasi ili nia ya Mheshimiwa Rais ya kuwapatia maji safi na salama wa Tanzania iweze kutimia. Ninaomba sana hili mlizingatie. Ninao mradi wangu wa Runyinya Rwabwere mpaka Chanya unahitaji zaidi ya bilioni 3 mkandarasi akamilishe. Ninao mradi wa Kikukuru wa bilioni 5 mkandarasi ameshaujenga zaidi ya 75%. Mlipeni akamilishe mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija upande wa barabara, mimi wakati naingia Kyerwa barabara nyingi zilikuwa hazipitiki, watu walikuwa wanapita kwenye mitumbwi. Lakini chini ya Mheshimiwa Rais tumejenga madaraja makubwa, tumefanya kazi kubwa. Wanakyerwa wanaolima wanatoka mashambani wanapeleka mazao yao kwenye masoko, mambo yako vizuri. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine kubwa ambalo amelifanya Mama Samia, tulikuwa na masoko ya kimataifa. Masoko haya ni yana zaidi ya miaka 15 yalishasahaulika. Nikamwendea waziri wa kilimo, nikamueleza, nikamwambia haya masoko yalikuwa viwanda, ninaomba wewe ukayabebe kwa sababu yanawagusa wakulima. Akampelekea taarifa Mama Samia. Mama Samia ametoa kila soko bilioni 1. Leo hii tupo tunawezeka masoko, Wanakyerwa na Wanakagera tunaenda kupata soko la uhakika. Hayo ni mafanikio makubwa yanayofanywa na Mama Samia. Wanakyerwa, wakati mama anaingia, vijiji 29 havikuwa na umeme, lakini chini ya Mama Samia tumempelekea maombi hapa bungeni kupitia wasaidizi wake. Mama Samia ametoa pesa, vijiji vyote 29 vina umeme. Hayo ni mafanikio makubwa ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na niombe sana, Kyerwa bado sasa tunavyo vitongoji zaidi ya 300. Sasa tunaomba nguvu hiyo hiyo iliyotumika kupeleka pesa kwenye vijiji, nguvu hiyo ikapeleke kwenye vitongoji ili Watanzania na Wanakyerwa waweze kupata umeme wa uhakika, vijana waweze kujiajiri kwenye maeneo mbalimbali kwa kutumia umeme. Kwa niombe sana hilo mlizingatie.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaunga mkono hoja 100%.
Asante sana Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate. Waheshimiwa, kabla sija